Kutokana na mfarakano uliojitokeza kati ya waandishi wa habari na msanii wa Singeli wa kizazi kipya Dogo Paten katika kituo cha redio kinachofahamika kama Mjini FM, kwamba kuulizwa kwa maswali ambayo kidogo yameleta muonekano usiofaa. Sasa Wizara ya Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo imeamua kutoa tamko kwa ukiukwaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari uliofanywa na watangazaji wa kituo cha redio cha Mjini FM. Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari JAB ni chombo kilichoundwa kwa mujibu wa kifungu cha nambari 11 cha Sheria ya Huduma za Habari sura ya 229 toleo la 2023. Mnamo tarehe 16 Julai 2025 kilirushwa kipindi mubashara cha redio kiitwacho Genge la Gang Talk kilichokuwa kinatangazwa na Deodata William, Musa Clips Mgenge, Perfect Clips na Idi Bakari Idi, na kilihusisha mahojiano na mgeni katika kipindi hicho aitwaye Dogo Paten, msanii wa kizazi kipya wa Singeli. Kufuatia maudhui yaliyotangazwa katika kipindi hichi, bodi ilibaini hoja zilizohitaji uchambuzi wa kina kuhusu uzingatiaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Hivyo bodi iliwatumia wito wa mahojiano watangazaji husika, na mahojiano yamefanyika tarehe 18 Julai 2025 kwa lengo la kupata ufafanuzi zaidi. Baada ya kufanya mahojiano na tathmini ya kitaaluma kuhusu maudhui ya kipindi hicho, bodi imebaini kuwa watangazaji hao hawajasajiliwa na kupewa ithibati na bodi, hivyo wanafanya kazi kihabari kinyume na kifungu cha nambari 19 cha Sheria ya Huduma za Habari sura ya 229, yani toleo la 2023. Watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutwezwa utu wa mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake, kinyume cha kanuni nambari 11 1e ya kanuni za mawasiliano na kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji ya redio na television ya mwaka 2018 kama zilizofanyiwa marekebisho. Watangazaji hao walitumia lugha ya kumshushia hadhi mhojiwa kinyume cha kanuni ya 11 1f ya kanuni ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji ya redio na television ya mwaka 2018 kama zilizofanyiwa marekebisho, na kanuni ya 16 1 ikisomwa pamoja na jedwali la tatu ya aya ya pili b ya kanuni na mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020. Kutokana na ukiukwaji huo mkubwa wa sheria na maadili ya taaluma ya habari, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imewapiga marufuku watangazaji tajwa hapo juu ikijihusisha na masuala ya kihabari kuanzia tarehe 18 Julai 2025 mpaka hapo watakapotimiza matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa ya kielimu na kuzingatia maadili ya taaluma ya habari. Bodi inatoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi za kihabari kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria, kwa sababu taaluma ya habari ni mhimili mkubwa na utawala bora unaotegemea ukweli, uadilifu na heshima kwa utu wa binadamu. Aidha, wamiliki wa vyombo vya habari wanakumbushwa kuhakikisha kuwa watu wanaofanya kazi za kihabari katika vyombo vyao ni wale waliosajiliwa na kupewa ithibati na Bodi ya Ithibati ya Uandishi wa Habari. Imetolewa na Patrick Kipangula, kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Ithibati ya Uandishi wa Habari JAB. Mimi naitwa Nodis Location na hii ni Fahamu Media, na nikukumbushe tu kwamba usahau kutufollow katika page yetu ya Instagram, Facebook pamoja na TikTok. That's how it is.